Tumekuwa na kikao na wahariri wa vyombo vya habari pamoja na baadhi ya watangazaji pamoja na waandishi. Lengo kubwa la kikao chetu cha leo ni sehemu ya kukutana na wadau. Tumekuwa na utamaduni wa kukutana na wadau kuelezea mambo mbalimbali yanayoendelea ndani ya mfuko, wawe ni watoa huduma, wanachama, wanahabari. Kwa hiyo sio kitu kipya, ni mwendelezo wa kitu ambacho tumekuwa tukifanya. Sasa mwezi wa 12 tukiwa tunaelekea kutekeleza kitita kipya cha mafao cha mfuko, tulikutana nao kwanza tukawaelezea, ikiwa ni sehemu ya kundi muhimu la kwa ajili ya kuelimisha wanachama na wananchi kwa ujumla. Kwa baada ya kupita almost miezi mitatu, kuna mengi yametokea. Kwa hiyo lazima tuwaite tena tukae nao tuwaeleze updates nini kinachoendelea. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kuelezea ya kuhusu kitita ambacho kimeanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024, ili wajue kwamba sasa utekelezaji umeanza na itusaidie sasa wakiwa kwenye meza zao. Itakapokuja habari kuhusu kitita cha mfuko wa taifa bima ya afya, wanakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuona taarifa iliyokuja ni taarifa sahihi au taarifa ina upotoshaji. Kama ina upotoshaji, basi wana uwezo wa kutuuliza sisi vizuri sana tukaweza kufafanua. Lakini kama iko sahihi, basi wataiboresha vizuri zaidi na kuruhusu iende kwa ajili ya walaji ambao ni wanachama pamoja na Watanzania kwa ujumla. Kikao chetu kimekuwa na mafanikio mazuri sana. Baada ya kuwasilisha nini tulichokuwa tunafanya kwa tangu kipindi tumeachana mpaka leo, wamepata fursa ya kuuliza maswali na tumetoa ufafanuzi kwenye maeneo mengi ambayo walikuwa na maswali, wamefurahi na wameshukuru sana kwa hiyo. Kwa sisi kama mfuko tutaendelea kuwa na sessions kama hizi, sababu tumeona zina manufaa na zinaepusha taharuki. Na kipindi cha taharuki tumekuwa tukiwatumia kundi hili, lakini kipindi ambacho hakuna taharuki basi tunaitana vikao kama hivi ambavyo tunakuwa tunaelezana. Kwa hiyo ni washukuru sana wanahabari, ni washukuru sana wahariri, waandishi pamoja na wote tuliokutana nao leo. Kwa kweli mafanikio tumeyapata, na sisi kama mfuko tunaahidi kwamba tutaendelea kutumia utaratibu huu kwa sababu ni utaratibu mzuri, na wao being experts wa namna gani ya kufikisha ujumbe kwa umma, basi wamekuwa wakifikisha ujumbe sahihi kwa umma wa Tanzania na hivyo kutusaidia kutekeleza malengo ambayo tumekuwa tumejiwekea.